Mimi naitwa Eric Hendu kutoka kampuni ya Epinav. Sisi ni wasambazaji wa mbegu bora kabisa ya tikiti ni Jumbo F1. Na hapa niko Tunduru, Tunduru Ruvuma, tuko kwenye shamba la mkulima Mr. Hamis ambaye amelima mbegu hii ya tikiti Jumbo F1 ikiwa na wastani mwezi mmoja kama na nusu hivi, natafuta mwezi wa pili. Bwana, natamani tupate ushuhuda direct kutoka kwa mkulima bwana, yeye ameionaje mbegu ya Jumbo F1? Bwana Hamis, karibu.
Asante, nashukuru.
Hii ni mara ngapi kwa kulima tikiti?
Nishawahi kulima.
Ushawahi kulima?
Yes.
Umeona tofauti gani kati ya mbegu ya tikiti ya Jumbo na mbegu nyingine?
Ni tofauti ipo kubwa sana kwa sababu mbegu ambazo nilizozikuwa nalima kipindi kile cha awali ilikuwa hadi saizi tayari ishaanza kuitoa mazao shambani. Yaani ukubwa huu tayari ushaonekana ni mkubwa.
Okay.
Ila hadi saizi tikiti bado.
Bado. Na kikawaida ulikuwa unatoa kilo ngapi? Yaani kwa tikiti ukipima labda kwa kilo ulikuwa zinatoka kama tikiti kubwa kabisa inatoka na kilo ngapi?
Tikiti kubwa huwa ilikuwa inatoa kilo 8 hadi kilo 9.
Hadi kilo 9.
Ila kuna tikiti moja ambayo tulipima juzi.
Ndio, hapa shambani.
Shambani hapa tumepata kilo 10.
Kilo 10.
Point tano, yani kilo 10.5. Ni tikiti changa.
Tikiti changa.
Ni tikiti changa.
Na changamoto za magonjwa vipi? Magonjwa gani ambayo yalikuwa yanasumbua zaidi?
Changamoto za magonjwa titili, Alafu majani kuwa njano, japokuwa tulikuwa tunatumia viuatilifu vyote.
Ndio. Ndio.
Na kitu kingine mnyauko ulikuwa ni mkali sana kipindi hicho wakati tunalima
na mbegu nyingine. Ulikuwa unasumbuliwa na changamoto ya mnyauko.
Changamoto zingine hizo. Kwa hiyo kwenye Jumbo tunashukuru Mungu.
Hakuna hizo changamoto.
Jambo limekaa vizuri.
Jumbo limekaa vizuri.
Jambo.
Kama ulivyomsikia bwana anasema changamoto ilikuwa ni unjano kwenye majani, mnyauko, lakini kwenye Jumbo hatujapatana na hii changamoto ya majani kuwa ya njano ama mnyauko. Hapa ni wapi?
Kijiji kimoja kinaitwa Msinjili.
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 Aha.
Ni jirani na Tunduru mjini hapa.
Na Tunduru mjini.
Mbali, ni kama ni kilomita 5 hivi.
Okay.
Hadi mjini.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo
na soko lako vipi? Soko linasumbua?
Soko lisumbua.
Soko lisumbui.
Soko inategemea na kitu ambacho kimezalisha.
Aha.
Huwezi ukazalisha kitu ambacho kinapendwa kwa sababu saizi mimi Jumbo hata nikisema kabisa kwamba niende kwenye competition za masoko ambayo ni makubwa makubwa.
Ndio.
Ni kitu ambacho najivunia nikisema kabisa nikichukua Jumbo nikiipeleka huko naamini kina kitu ambacho
kinakupa matokeo. Ni kweli kabisa. Bwana, matunda ya Jumbo ni mazuri. Cameraman njoo aonyeshe matunda haya. Hebu onyeshe matunda haya. Yana umbo zuri, jubilee shape, sio round. Umbo zuri na ukiona ukijani basi unajua kabisa bado haijakomaa. Bado haijakomaa. Ikishakomaa hapa ni habari nyingine. Basi niwatoe wasiwasi wakulima wa Tunduru na maeneo ya jirani, limeni Jumbo. Hamisi alilima kama kuijaribu, matokeo ndio haya, tulime Jumbo F1.